Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika mihadhara ya Muharram inayofanyika kila mwaka, na baada ya kuwa pamoja katika mwaka uliopita tukizungumzia cryptocurrency, Bitcoin na zinginezo, na tukaona athari yake, na tumeona idadi kubwa ya Wakenya ambao kwamba wamehasirika mamilioni kwa mamilioni katika michezo kama hiyo. Biidhnillah, katika muhadhara wetu wa mwaka huu tutakuwa na moja katika majanga makubwa ambayo kwamba yametuvamia katika jamii zetu, nalo si lingine ni janga la LGBTQ. Hatari ya LGBTQ. Kabla hatujaarifisha na kueleza hatari yake na namna gani tutajikinga na kuwakinga vizazi vyetu kutokamana na jamii kama hii chafu, tutaanza na muqaddima. Alhaq subhanahu wa ta'ala ka qawanin ambazo kwamba zitatufanya sisi tuwe ni wenye kumwabudu na kuimarisha ardhi kama hii na kuishi katika hali anayoipenda. Akatuteremshia kitabu chake, ndani kukawa kuna awamir na nawahi, kuna maamrisho lakini vile vile kuna makatazo. Na katika kitabu hicho hicho Alhaq subhanahu wa ta'ala akatutolea visa vya mitume waliotangulia, visa ambavyo kwamba vina mazingatio ndani yake. Akatuambia laqad kana lakum fi qasasihim ibra, hakika muna mazingatio katika visa vyao. Na katika visa ambavyo kwamba amevieleza Al-Haq subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ni kisa cha Sayyiduna Lut alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Na katika machafu ambayo kwamba yalianzishwa na kaumu ya Nabii Lut alayhi salam ni huu uchafu ambao kwamba unafungamana na jamii hii ya LGBTQ. Tumesomewa ayat hapa, Sayyiduna Lut alayhi salam, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha, mnafanya uchafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatambua ilaka ya mwanadamu na mfano wake katika jinsia yake ni uchafu. Mtu atakapokuwa na maili akawa anavutiwa na mfano wake katika jinsia, sio katika sampuli. Tunaweza kuwa katika nau ni wanadamu, lakini hii ni jinsia ya kiume, hii ni jinsia ya kike. Kama mwanamume kuvutiwa na mwanamume mwenzake na mwanamke kuvutiwa na mwanamke mwenzake, Mwenyezi Mungu akaita nini? Fahisha, ni uchafu.
Tena ma sabakakum, hamjatanguliwa na wengine kabla yenu, walikuwa ni wa kwanza wao kuanzisha uchafu kama huu. Kwa hivyo Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza habari za Sayyiduna Lut alayhi salam, lakini vile vile akatuambia huu ni uchafu. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba wanadamu alimuumba babu yetu Sayyiduna Adam alayhi salam, lakini vile vile akamuumba nyanya yetu ambaye kwamba ni Sayyidatuna Hawa alayha salam. Alhaq Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba Sayyiduna Adam peke yake, wala hakumuumba Sayyidatuna Hawa peke yake, bali aliwaumba wote wawili kutaka kututhibitishia kwa alkamalu linsaniyu, ukamilifu wa kibinadamu unapatikana kwa kupitia jinsia hizi mbili ziwe pamoja. Khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika nafsi zenu, sio katika viumbe vingine. Ni mwanamume una jinsia ya kike, ni mwanamke una jinsia ya kiume, ambayo kwamba itakuwa ni mshirika wako wa maisha. Litaskunu ilaiha, upate sakina. Vile vile akatuambia katika aya nyingine Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ametuumbia washirika wa maisha kutokamana na nafsi zetu, lakini vile vile akatuumbia banina, watoto, wa hafada na wajukuu, kwa kupitia njia hiyo hiyo ya atakamulul insani, kwa kupitia jinsi ya kiume na jinsi ya kike. Akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu, hakika sisi tumewaumba kutokamana na jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha. Haya ndio maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa jamii ya kibinadamu peke yake, bali ni kwa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa min kullin khalaqna zawjaini, katika kila viumbe tumeumba zaujaini, kuna zauji mbili, yani kuna jinsia ya kiume lakini na vile vile jinsia ya kike. Hii ndio iradatullah. Haya ndio maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake, ama katika kuumba kwake, katika uhodari wake wa kuumba. Lakini lilasafi shadid, tunachokiona katika ulimwengu haswa katika karne hii ya mwisho ni kwa watu hawajaridhika na namna ya hizi kawanin ambazo kwamba amezipangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wake, wakataka kubadilisha. Leo kuna aswat, kuna sauti zinanyanyuka, zimekuja na madai ya kuwa mwanadamu hazaliwi mwanamume wala mwanadamu hazaliwi mwanamke, bali kule kuwa yeye ni mwanamume ama mwanamke inatokamana na wale waliomzunguka. Ile jamii iliyoko karibu na yeye ndio inamuamulia wewe utakuwa mwanamume ama wewe utakuwa ni mwanamke, lakini yeye mwenyewe hazaliwi mwanamume wala mwanamke. Na zikaendelea sauti kama hizi, zikawa zinakuja na falsafa ya kuwa umbo la nje si dalili wala si mizani ya kusema huyu ni mwanamume na yule ni mwanamke. Kukaundwa nadharia chafu khabithi inayojulikana kama gender theory, nadharia ya jinsia, nadharia ya gender. Zamani ilikuwa kuna jinsia ya kiume na ya kike, ima ni male ama ni female, lakini leo hakuna tena hiyo, imeondolewa, kukabadilishwa, badala ya jins kukawekwa gender. Badala ya kujaza katika sex pale wewe jinsia yako ni gani, ikawa sasa kunawekwa nini? Gender. Kwa nini gender? Kwa sababu Inabeba zaidi ya mbili. Leo katika mitandao ya kijamii ambayo kwamba inatumika kwa wingi ni Facebook. Leo ukienda katika Facebook ukifungua, ukifika katika kuweka jinsia yako kwenye jenda zipo 71, kutoka 2 mpaka 71. Kwa kupitia nadharia hii kuna kusudiwa nini haswa? Hii nadharia haikuundwa kitambo, ni miaka 60 mpaka 65 iliyopita, haikuwa kabla ya hapo, na imekuja kwa malengo, imekuja kwa ajili ya kuchafua, imekuja kwa ajili ya kuharibu qiyam, aqida, mabadi. Zote hizi zataka kuvurugwa na kuchafuliwa. Miaka 55 ama 65 iliyopita walitokeza watu wenye itikadi ya ilhad, atheism, ambao kwamba hawamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaanzisha nadharia hii ya jenda, kwa sababu dini zote sawa zile zilizoteremka kutoka mbinguni ama zile watu ambao kwamba wamejiundia humu ardhini, hakuna hata moja inakubali swala la mapenzi ya jinsia moja. Zote. Na katika kufuatilia dini zilizoko ulimwenguni hazipungui 3,000, ni nyingi sana, lakini zote zinakataa swala la mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo ni njia gani ambayo kwamba tutaingilia? Ni tutoke nje ya dini. Watu wakaja na ilhad, atheism, fikra kama hii ya kukataa uwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao kwamba walikuwa wamevuka mipaka ndani yake ndio wakaunda nadharia ya jenda. Na kuna studies za ndani kutoka ulimwengu wa magharibi zinabainisha kuwa kuna vichwa vilivyokuwa khabithi ambavyo kwamba vimekusudia kwa kupitia hii nadharia ya jenda kupunguza watu katika huu ulimwengu. Wenyewe wanasema watu wamekuwa ni wingi na wanazaana kila leo, vipi tutawapunguza? Tuje na nadharia nini? Jenda. Ndo maana miaka 50 iliyopita nisba ya khusuba katika ulimwengu wa kimagharibi umepungua. Watu wamekuwa wanazaa kwa uchache sana, ima mtu hana mtoto kabisa, ama ni mmoja akienda sana labda ni wawili ama ni watatu. Hakuna tena, imezidi kupungua, na ina sababu mbalimbali. Kuna namatul haya, kuna mfumo wa maisha unachangia, lakini vile vile kuna nidham ya taam, chakula, namna gani mtu anakula. Hizi junk foods ama vyakula hivi ambavyo kwamba tunaviona vinaelea kwa wingi, vilojaa kemikali, vimechangia vile vile kupunguza nisba ya kupata watoto. Lakini sababu iliyokuwa kubwa zaidi na ambayo kwamba imefaulu kwa percentage kubwa ni nadharia ya gender. Kwa kupitia nadharia kama hii, watu wakaprogramiwa kiakili kuwa wewe utamtazama vipi yule wa pili ama mwenzako. Leo utamtazama jinsia ya kike kuwa ni mshirika wako wa maisha ambaye kwamba utaishi naye na muzaane, ama unaweza kutosheka kama mwanamume na mwanamume mwenzako, kama mwanamke na mwanamke mwenzako. Ikapatikana nubua ile aloitaja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tabarani na vile vile al-Imamu al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, inna min alamati saa, hakika katika alama za kiyama, an yaktafiya ar-rijalu birrijal wan-nisa'u bin-nisa, ni watoshelezeke wanaume na wanaume wenzao na wanawake na wanawake wenzao. Amelibashiria kitambo hili Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila zama zinavyoenda, yaliyoko mbele ni mabaya zaidi na ni machafu zaidi, na vita vya sasa si vita vya silaha, ni vita vya wai, awareness, ni vita vya fikra, ni vita vya mawazo, ni vita vya media, ndo vita vilioko katika ulimwengu huu. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametubainishia kitambo kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik Khadim wa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, la yati zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun min, haitowajilieni zama isipokuwa ile iliyokuwa baada yake itakuwa ni mbovu zaidi, ni shari zaidi. Yani hizi tulioko ndani yake, zama hizi zinazokuja ni mbaya zaidi. Asema hatta talqau rabbakum, mpaka mwende mukutane na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Akimalizia Sayyiduna Anas akisema sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallama, maneno kama haya nimesikia ama nimeyasikia kutoka kwa mtumi wenu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo nadharia ya jenda ndo ikatuletea fikra kama hii. Leo kukapatikana jamii iliyotambulika kama LGBTQ, na kila moja ina maana yake. L ikimaanisha sihak, yani lesbian ama lesbianism, yani mwanamke kutosheka na mwanamke mwenzake. Ukija kwenye G maarufu ni gay, yani yule mwanamume anaitosheka na mwanamume mwenzake. Ukija katika B bisexual, yani yule ambaye kwamba anakwenda huku na huku, kwa wanawake yupo, kwa wanaume yupo. Ukija kwenye T ni transgender, yani yule anayebadilisha jinsia yake. Akijiangalia yeye ana kifaa cha kiume, akiniridhishi, tutatoa tutabadilisha cha kike, ama kinyume, yumo humo ndani. Lakini vile vile kuna na Q ambayo kwamba inamaanisha questioning, yani yule ambaye kwamba hajitambui, maskini, hajijui yeye analemea upande wa kiume ama analemea upande wa kike. Hii ndio maana ya neno kama hili ambalo kwamba linaendewa mbio na kuingizwa kwa nguvu katika jamii zetu. Tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika jinsia ya kiume, akatuumba katika jinsia, lakini vile vile kuna na jinsia ya kike. Katika maumbile kibiolojia tunajua sote kuwa mwanamume ametokamana na chromosome ya X na Y, na mwanamke ametokamana na ya X. Lakini katika kila cell, kwenye cells zilizoko ndani ya miili yetu, chromosomes hizi zipo ndani yake. Na katika kila jinsia ama kati ya jinsia ya kiume na ya kike kuna genes ambazo kwamba hazipungui 6,500 zenye kutofautisha kati ya jinsia mbili hizi. Sasa ikiwa ilmu inatubainishia hivyo na inatuambia haya yote yanadhihiri katika hormones, kuna za kiume na kuna za kike, yanadhihiri vile vile katika muundo wa bongo, bongo la kiume haliko sawa na la kike, yanadhihiri katika aljihazu tanasuli, katika sehemu za siri, kila moja yake ni tofauti, yanadhihiri katika muscles, yanadhihiri katika mifupa, yanadhihiri katika systems mbalimbali ambazo kwamba ziko katika mwili. Yote haya yamethibiti kielimu, lakini baada ya yote haya anakuja mtu anakwambia jinsia mtu anajichagulia mwenyewe, hakuna anayezaliwa mwanamume, hakuna anayezaliwa mwanamke. Yani kiufupi tumefikia katika nubua ama utabiri ule aliozungumzia George Orwell aliposema tunaishi katika zama ambazo kwamba tutakuja kulazimishwa kukubali kuwa mbili ukiongeza mbili ni tano. Haya ni maneno aliyasema. Hizi zama ambazo kwamba tuishi ndani yake, kutakuja kipindi huko mbele tutaambiwa 2 plus 2 ni ngapi? 5. Na sote tutakubali kuwa ni 4 si 5, lakini utakuwa huna budi, utakubali tu. Sasa mtu leo aje akwambie huwezi kutofautisha kati ya mwanamume na mwanamke katika umbile la nje. Kwa hivyo ukimwona mtu ambaye kwamba amefura kifua kwa mfano, sema hiyo si dalili ya kuwa ni mwanamke. Ukimwona mtu ambaye kwamba ana kifaa cha kike, bado si dalili ya kuwa ni mwanamke. Dalili nini? Mizani ni nini? Akwambia ikhtiyari yake, kile ambacho kwamba yeye mwenyewe atakichagua. Kwa hivyo tuko katika hatari. Mtihani kama huu ulianza katika miaka takriban 70 iliyopita, Tumesema swala la mafungamano kati ya mwanamume na mwanamume mwenzake ni maasi yako siku nyingi kutoka wakati wa Sayyiduna Lut alayhi salam. Na maasi kama haya watu wakiyafanya hayajaenea, wakijificha, hawataki kujulikana. Lakini hii intishar, huku kuenea kwa kasi na kwa nguvu hii tunaiona sasa, hii haikuanza kitambo, ni miaka kadhaa iliyotangulia. Wasomi wanasema takriban kutoka 2011 ndio imeshika kasi hii ambayo kwamba tunaiona sasa hizi. 1952 wakati wa rais wa Amerika Eisenhower alipiga marufuku yoyote mwenye mahaba ya jinsia moja kufanya kazi katika ofisi kuu za serikali. Na hii ilichangia sana katika mashirika mbalimbali kuunga mkono karari hiyo, kuwa yoyote anayetambulika kama mpenzi wa jinsia moja hatutampa kazi katika kampuni zetu. Hii inatupa ishara ya kuwa hili jambo mpaka hivi karibuni lilikuwa halikubaliki, lapigwa vita, lashikiwa pua. Kwa hivyo mabadiliko yamepatikana katika miaka 70 tu hii iliyopita. Manake 1952 si kitambo, na ni ndani ya Amerika, nchi ambayo kwamba inaongoza kwa uchafu kama huu. Baada ya muda mchache 1963 watu sasa wameanza kwenda mbio. Watu wameanza kufanya maandamano na kutoka kudai haki zao. Wapenzi wa jinsia moja, wakawa wanatoka katika mwezi wa Juni, na sote tumeona uchafu mwingi tulouona katika mwezi uliopita, wanautambua kama mwezi wao. Tumeona kilichompata Idrissa, player wa Senegali, alipokuwa amekataa kuvaa jezi ya Paris ama PSG, ambayo kwamba imechorwa bendera yao hawa, nembo yao ambayo kwamba inajulikana kama ile nembo ya rainbow. Tumeona ni wangapi ambao kwamba wamevaa viatu vyenye nembo hiyo. Tumeona ni masira sampuli ngapi, maandamano mangapi ambayo kwamba yametoka katika miji mbalimbali yakihudhuriwa na malaki ya watu. Bali katika maandamano yaliyoweka tarehe ulimwenguni ni yaliyofanyika Madrid, watu zaidi ya milioni 1 wanaojiita kama wapenzi wa jinsia moja ama jamii hii ya LGBTQ. Hatari, eh? Kwa hivyo mwaka wa 1963 yakaanza haya maandamano ya nini? Ya kuitisha haki. Haya maandamano yakapata nguvu kwa kupitia jamii ama taasisi inayojulikana kama feminism, alharaka an-nisawiya, wale ambao kwamba wanasema tunatetea haki za wanawake, woman rights. Hawa wamekuja na fikra ya kuwa mwanamke anadhulumiwa, ananyanyaswa haswa kimwili anapokuwa katika mafungamano na mwanamume, anapokuwa katika ndoa. Kwa hivyo hakuna kuolewa. Ukikubali kuolewa umejitia katika kaburi kwa mikono yako. Taib, kwa hivyo tufanye nini? Afadhali ukae hivi hivi ama utafute mwanamke mwenzako muishi. Leo lilasafi shadid, UN, United Nations inatambua kuwa sampuli za familia ni sampuli 12. Zatoka wapi zote? Tunajua sampuli ya familia ni moja tu, baba, mama, wazae watoto, wajukuu. Zimetoka wapi 12? Ni kutaka kuambiwa kuwa inaweza kuwa familia ikaundwa kutokamana na mwanamume na mwanamume mwenzake, wakitamani watoto wataadopt. Inaweza familia ikaundwa kutokana na mwanamke na mwanamke mwenzake. Sampuli 12 leo tumeletewa. Kwa hivyo haraka ya an-nasawia, feminism, ikaitilia nguvu swala kama hili mpaka kufika 1968 tayari kuna taasisi zisizopungua 800 za jamii hii ya LGBTQ. Ikifika 1973 rasmi imepitishwa na rais wa Amerika kuitambua jamii kama hii. Juzi mlikuwa mnawakataza kazi, imekuwaje leo mnawakubali? Juzi mliwakataa, leo mnawatambua. Hii Imetoka wapi? Hayakuja ghafla, ni mambo ambayo kwamba yamepangiliwa na ni ajenda ambayo kwamba imeandaliwa kitambo. Na kuna vitu vitatu, athulathi alwabai, ambayo kwamba alikuwa akiziashiria sana Sheikh letu mlezi, Mungu amrahamu, Alhabib Abubakar bin Ali al-Mashhur al-Adani, ambaye kwamba amezikwa leo, Mwenyezi Mungu amrahamu na amweke pema ya Rabbi. Alikuwa akiziashiria sana hizi ambazo kwamba ni al-kufr na ash-shaytan na ad-dajjal. Haya yanayoendelea usione ni watu wanajifanyia tu, ni mambo yamepangiliwa kwa muda mrefu. Al-kufr, ukafiri, kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ash-shaytan ambaye kwamba ni adui wetu mkubwa, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lakini na vile vile kuna na Dajjali. Dajjali naam hajatokea bado, lakini kuna watu ambao kwamba wanamuandalia mazingira, akija asipate tabu, ikiwe kila kitu kiko tayari. Hivi vyote vinaendea mbio swala kama hili. Kwa hivyo walipoona wamebanwa, wananyimwa kazi katika ofisi za serikali, hawajatambulikana, nini tufanye? Kukachukuliwa hatua kadhaa. Hatua ya kwanza, wakaona lazima tupate an-nufudh as-siyasi, lazima tuwe na viongozi katika siasa. Ikiwa huyu rais 1952 amepiga marufuku ama amenyima watu kazi, ina maana tukiwa na mtu katika sehemu yake atatutambua, tukiwa na mtu katika sehemu yake atatupa kazi. Na si lazima katika level ya uraisi, twahitajia viongozi katika kila marhala ambao kwamba watatusaidia. Ndo yale tunayoona. Kisha wamekuja viongozi wakatambua kuwa ni moja katika jamii, wakaja viongozi wakakubali ndoa za jamii moja ama jinsia moja, wakaja kila siku yanaenda yakiongezeka, na presha hii haikubakia Europe peke yake, wakawa wanaieneza katika kila kara, wakawa wanataka kuitia ama wanataka kuitia kwa nguvu katika Afrika. Ndipo pale wakaona viongozi wakawa wanaikataa. Mwenyezi Mungu awazidishie hikma, wazidi kuikataa ama wazidi kukataa uchafu kama huu. Wakawa wameshika upande wa kwanza ambao kwamba ni an-nufudh as-siyasi. Lazima tuwe na viongozi, na tutakuja hapa kwa viongozi hawa tuliokuwa nao katika zama zetu kwa nyanja zote, kutoka ni ma MCA mpaka ngazi ya juu huko, kwa ngazi zote wako katika hali gani katika kulikabili hili jambo. Tukaja ama wakaja katika nukta ya pili. Nukta ya pili ni gani? Lazima kupatikane nufudhi iktisadi. Hakuna kitu chaenda bila mali. Kwa kupitia pesa utaweza kufanya utakacho. Kwa hivyo nini cha kufanya? Lazima tutengeze empire, embraturia iktisadia ambayo kwamba uchumi wake utakuwa ni wa hali ya juu. Tukishakuwa na uchumi wa juu, tukamiliki makampuni, kwa kupitia makampuni yale tutatengeza products ambazo kwamba zitaunga mkono LGBTQ. Tutaweza kusambaza ama kueneza fikra hii kwa kupitia pesa zetu. Leo kuna NGOs ambazo kwamba hazitoi usaidizi mpaka uwe unatambua hizi jamii. Ziko. Na zingine kuna taasisi ndani ya mji wetu wa Mombasa, ndani ya miji yetu hii hii, ambayo kwamba haina budi kudhihirisha kusapoti uchafu kama huu kwa sababu ya kutarajia usaidizi wa kimali kutoka kwa NGOs za kutoka nje. Uchafu kama huu naendelea, na ni jambo lipo katika jamii yetu. Na kama tunavyoambiwa siku zote, at-tajwi' yuaddi ila at-tarkiya. Siku zote mtu akitaka umuinamie, umuhitajie, atakutia njaa. Akishakuona ni muhitaji, wahitajia msaada kutoka kwake, atatumia siasa ya tajwii, atakutia njaa, atakufanya uwe ni muhitaji. Kwa hivyo hili ni la pili wakalifuatilia. La tatu ambalo kwamba ni hatari, na ni hatari kubwa sana, ni kuweza kuiteka silaha ambayo kwamba inafanya kazi kubwa zaidi katika ulimwengu wetu wa sasa, nao ni silaha ya media. Wakajua sisi tukitaka kufikia malengo yetu Tukitaka kuwafikia watu inshallah majumbani, ndani ya chumba amejifungia, ni kwa kupitia nini? Media. Tuhakikisheni tumefika katika screen, sawa iwe ni ya TV, iwe ni ya simu, kwa njia yoyote, itakuwa ni kwa kupitia platform za TV, itakuwa ni kwa kupitia social media, lakini lazima huku tuwe na nufudhi. Na siku zote wanasema yule anayemiliki media ndo anayemiliki akili za watu. Zamani walikuwa wakisema annasu ala dini mulukihim, watu wako katika dini za wafalme wao. Anachokisema mfalme watu inabidi wafuate. Lakini katika ulimwengu wa sasa wanasema annasu ala dini i'lamihim, watu wako katika dini ya i'lamu yao, watu wako katika dini ya media yao. Kile wanachokiona katika media ndicho wanachokifanya, ndicho wanachokifata. Na media ina hatari kubwa sana, na ina taathir, inaathiri kiwango kikubwa sana. Na ndio unaona Alhaqu subhanahu wa ta'ala akitueleza ahdath katika Qur'ani, kwa sababu anajua athari ya ahdathi kwa wanadamu. Leo akija akizungumzia kwa mfano hadithatul ifk, kisa ambacho kwamba amezuliwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha kuwa amelala na Safwan ibn al-Mu'attil wakitoka katika ghazwa ya Bani al-Mustaliq, kuwa amefanya kitendo cha zina, waliyadhu billah. As-Siddiqa binti Siddiqa, At-Tahira binti At-Tahir, hawezi kufanya kitu kama hicho As-Siddiqa binti Siddiq. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutolea hikaya yake katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu anajua namna gani mwanadamu anaathirika ama anaathirika na wakae. Kwa hivyo watu walipojua kuwa media inaathiri, wakatumia majuhudi makubwa na pesa nyingi upande huo kwa ajili ya kufikisha afkari zao. Al-i'lam hatari, na lilasafi shadid ni kuwa pamoja na kuwa tumetambua hatari yake, lakini mpaka leo hatujaendea mbio ama hatujaendea mbio kupata badili yake. Siku zote ukishajua hatari ya kitu unatakikana utafute badail. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man raa minkum munkara falyamhu ama falyughayyirhu, anayeona munkar afanye nini? Auondoe ama aubadilishe. Anasema falyughayyirhu, aubadilishe. Ukishajua i'lamu hii ni munkar, ulikuwa takikana uibadilishe na ile ambayo kwamba ni nzuri. Mwenyezi Mungu awajaze khairi walotuwekea Al-Ihsan TV, walotuwekea Al-Huda TV, waliotuwekea hizi platforms ambazo kwamba zinafundisha watu dini, zinafundisha watu aqida, zinafundisha watu akhlaqi. Hizi zatakikana zipatikane kwa wingi na zitiliwe nguvu, kwa sababu ndizo zitakazohami vizazi vyetu. Wakaingia katika mlango wa i'lam, mlango wa media ambao kwamba una athari kubwa sana. Na tukisema athari ni pale unapoona mama amekaa anaangalia kipindi cha Kituruki ama kipindi chochote kile, akiona mtu amefariki katika kile kipindi anaanza kulia. Unashangaa, hii ni tamthilia, hii ni acting, kwa nini walia? Akwambia maskini mamake actress amfariki. Ushaona taathiri ya i'lam eh? Sasa sisi mara nyingine tunaichukulia kwa juu, kwa hii ni acting tu, ni acting, lakini ina athari, inatia fikra, inajaza masomo katika vifua vya watoto wetu. Kwa hivyo wakatia nguvu zao nyingi katika i'lam, na huku kwenye i'lam wakaingia pande zote, wakaangalia hii jamii ya wakubwa tutawashika katika nini? Tuwatengezee mafilamu, tuwatengezee series, vipindi. Ndani ya filamu kama hizi na vipindi kama hivi tutaweka actor anampenda mwanamume mwenzake, kama ni actress anampenda mwanamke mwenzake. Hili lionekane ni jambo la kawaida. Unajua mwanzo utasema si ni filamu tu tuiona Aisha. Kumbe unaprogramiwa wewe katika akili yako ulione ni jambo la nini? La kawaida. Kukaondolewa kitu kinaitwa riqaba.
Zamani kulikuwa na rikaba, ile rikaba inazuia kiupande wa akhlaqi na adab, yani hapa kutakikana kufanyika nini? Ikiwa ni kitendo ambacho kwamba kinakhalifiana na adabu, unaambiwa kata, hakuna kukiweka ndani ya filamu. Ikaondoka hiyo, na ilipoondoka ndo tukaziama kabisa, ukafunguka mlango wa pornography. Sasa ikawa sasa filamu chafu zinapatikana kwa wingi. Leo kuna mamilioni ya sites ambazo kwamba yanamiliki mabilioni ama mamilioni ya clips ndani yake, tena bure, hauchajiwi. Ni wewe na data zako tu, unaingia katika simu unaangalia utakacho. Akawa insan, lakini wakati huo huo ni mtumwa wa jinsi. Akawa ni mtumwa wa jinsi, haoni, hasikii, yeye akili yake yote iko katika nini? Katika jinsi. Hajui, hatambui chengine chochote. Hawakutosheka na jamii hii ya wakubwa, wakaona kuna na wale ambao kwamba ni generation inayokuja, wale ndo muhimu zaidi. Hawa wataenda wakimalizika, hawa wakubwa wataisha. Mustahdafun, wanaolengwa ni kina nani? Watoto, wale watoto wadogo, eh? Sasa tutawapata vipi? Watoto waangalia nini zaidi? Wanapenda nini zaidi? Cartoon, eh? Aha. Cartoon, zile shabakat networks kubwa ambazo kwamba ndo zenye production nyingi ya cartoon ni zipi? Kaona ni Disney, Cartoon Network. Kwa hivyo wakakimbilia kule. Kilichofanyika, kukatengezwa cartoons ambazo kwamba ndani yake kunadhihirika mapenzi ya jinsia moja. Ni cartoon anatengezewa nani? Mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo ya muhusu nini mapenzi ya jinsia moja? Hahitaji kisasa, anataka kuandaliwa kwa siku zijazo. Kwa hivyo kuanzia mapema alichukulie ni jambo la kawaida, ili akikua asilione ni jambo ambalo kwamba ni gharibu na yeye. Kwa hivyo kukaundwa filamu na series ambazo kwamba hazina idadi kwa kupitia networks hizi ambazo kwamba zinaunga mkono na kupigia debe jamii ya LGBTQ. Mpaka si kitambo, mwezi na ama miezi miwili iliyopita, mkubwa wa Disney anasema tunafuatilia kuhakikisha kuwa miaka inayofuatia 50% ya wale ambao kwamba wamo ndani ya katuni zetu watakuwa ni katika jamii hii ya LGBTQ. 50%. Kutoka ilikuwa ni ile mara moja mbili za kuguswa, sasa inafika ngapi? 50%. Ikifika mwezi wa June, mwezi wao wanauita wenyewe mwezi wao June, zinakuja nembo ama inakuja nembo ile ambayo kwamba wanaitumia nembo ya rembo katika logo za kampuni kubwa kubwa kama hizi. Leo ukiangalia Cartoon Network katika kipindi hicho wameweka nembo ya rembo, kampuni makubwa makubwa, hatuna haja kutaja mengine majina hapa, lakini makampuni makubwa makubwa, bali timu za mpira, kwa sababu wajulikana vijana wetu wanapenda sana mchezo wa mpira, ikawa sasa zaingizwa mule ndani. Tufanye nini? Pale kwenye kona si kuna kibendera cha kupepea kile, tuweke cha rembo. Yule captain sua anavaa ile shara katika mkono wake, tumtengezea rembo. Vile viatu anavyovivaa ama socks, mchezaji afanyiwe rembo. Ile jezi anayovaa namba iliyoko nyuma yake ama lile jina liandikwe kwa rembo. Unaona? Ikawa inaingizwa hivi mpaka ilikawa linachukuliwa kabisa. Katika nchi ya jirani hapa Tanzania, katika malalamishi makubwa yaliyoko ni kwa vijana wengi mitaani wanatembea na hizi wanaziita yeboyebo, ambazo kwamba ni za rembo. Mekuja inaonekana ni fashion na zapendeza nzuri. Watu hawafanyi kitu sudfa, Wana mipango, wamepanga kwa muda mrefu mpaka kuchagua nembo ya rembo. Wanajua kuwa nembo ile inavutia kwa sababu ina rangi nyingi, lakini watoto vile vile wanaipenda sana. Na akikulia mtoto katika kusomwa kuchora ama katika kusoma kuchorwa, katika vitu anavyofundishwa mwanzo nini? Kuchora rembo. Kwa hivyo ili tupate kuteka moyo wake mtoto, sisi twendeni na hii nembo ya rembo. Na si ya leo, Imeenea sasa kwa wingi. Tumesema kuanzia 2011 ndo kuenea kwa wingi swala kama hili, lakini ina miaka takriban. Katika mipira tumemwona, tumetaja Idrisa. Idrisa player wa PSG alipokataa kuivaa jezi ambayo kwamba ina nembo ya rembo, ulimwengu mzima ulipiga fujo. Akamwambia nini? Huyu ni mtu ambaye kwamba anapiga vita baadhi ya jamii, wakusudia LGBTQ. Huyu ni mtu ambaye kwamba ana chuki na baadhi ya wanadamu wenzake. Angalia ikachukuliwa vipi, Angalia hatari lile aloliashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhriju ala lutin min qaryatikum, watoeni watu wa Lut katika karia yenu, katika kijiji chenu. Nini kosa lao? Kwa nini tuwatoe? Wamekosea nini? Angalia aghrabu khata, kosa lilokuwa la kimaajabu zaidi katika huu ulimwengu. Innahum unasun yatatahharun, watoeni kwa sababu ni watu wanajitahirisha. Hawa ni watu wanajisafisha, hawatufai. Shona hapa somo tunalolipata ni kuwa kaida, msingi ambao kwamba upo ni kuwa watu wachafu hawapendi kutangamana na watu wasafi. Watu wachafu kosa lao nini? Innahum unasun. Sasa ukishasema wao ni watu wanajisafisha, ina maana wewe ni mtu unafanya nini? Ni mchafu, sio? Umekubali mwenyewe kuwa ni mchafu. Kwa hivyo maadamu wewe ni mchafu, basi moja kwa moja huwezi kukaa na waliokuwa wasafi. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, Watu wachafu hawawezi kukaa na watu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema la nukhrijannaka min qaryatina au la ta'udunna fi, tutakutoa katika kijiji chetu ama utarudi katika mila yetu. Nyi mila yenu ni gani? Ya uliwati, mila yenu ya uchafu, mila yenu ya shirki. Ndio mnataka mtu arudi. Akiwacha hilo akijisafisha ni jarima kwenu nyinyi. Na hili halikuwapata hao mitume wawili tu, mapata mitume wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutolea hikaya akisema liyuthbituka au yaktuluka au walipokuwa wanakwenda mbio Makureshi kutaka kumfunga Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kumuua au yukhrijuka ama wakutoe. Alipokwenda kwa Sayyiduna Waraka ibn Nawfal akamwambia watu wako watakutoa, alimwambia awa mukhrijiyahum, hivi watanitoa kweli? Yani mimi niwajie na dawa ya tauhidi nitake kuwaokoa wao wanitoe? Naam, hakuna mtu alokuja na ulichokuja nacho isipokuwa ametolewa. Kwa hivyo hii ni kaida, huu ni msingi ya kuwa yule ambaye kwamba anajitwahirisha wachafu hawamtaki karibu na yeye. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Akabaguliwa Idrisa kwa sababu ya hilo. Na ili ujue kuwa sisi tunatumia mizani ambayo kwamba ni mbovu katika kupima, kipindi hicho hicho alitoka mchezaji mwingine Uingereza huko katika timu ya Blackpool anajiita Jones, akajitangaza kuwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Yule amepinga, sio? Na huyu ametangaza uchafu wake. Lililotokea huku lilikuwa ni la maajabu. Timu zote unazozijua kubwa kubwa zilimwambia tunajifakhiri na wewe. Najifakhiri na mtu mchafu?
Unajifakhiri na mtu ambaye kwamba anafanya fahisha. Sasa unaona mizani inayotumika leo, timu kubwa kubwa kukifika June, katika siku za hawa watu wachafu, utaona profile picture wanaoiweka katika platform zao ni hii ya nembo ya rembo. Kwa nini? Kwa sababu inajulikana vijana wetu wanapenda mpira, wanajulikana wanapenda michezo, lichukuliwe ni jambo la kawaida, liwe litaingizwa. Ona mlango wa i'lam walioingilia kwa kupitia vipindi, kwa kupitia michezo, kwa kupitia vitu mbalimbali, wakawa wanaitia nembo hii kwa nguvu, ikatuingilia mpaka ndani ya majumba. Leo katika vidude ambavyo kwamba wanatumia kwa wingi watoto kuchezea ni mchezo wa pop it. Vidude vile ambavyo kwamba vya kubofya bofya, Ukiviangalia utaona vinakuja na rangi ya rembo. Na viko kwa nani? Kwa nyumba yangu mimi na wewe. Wanaotumia nani? Mtoto wangu mimi na wewe. Ndani ya majumba yetu vimetuingilia. Ndo ujue ni alghazul fikri. Tumetangulia kusema kuwa vita vya sasa si vita vya silaha, ndugu zangu, ni vita vya fikra, ni vita vya mawazo. Tumetiliwa mpaka ndani ya majumba yetu. Leo napata mtu amekaa na kidude kile, yule mtoto ikiwa kila saa ameshika kile kidude, ile rangi kwa katika macho yake kila saa, atakulia ni jambo la swali. Ni kuwa mimi na wewe tunachukua hatua gani katika kuwalea watoto hawa na kuwahami kutokana na uchafu kama huu? Ikiwa umeenea katika makatuni, na sisi lilasafi shadid, la kusikitisha ni kuwa sisi tunaona tunapomweka mtoto chini ya screen ama tunapompa tab ama simu, huwa tumepumzika. Yani mimi ili nipate umakinifu wa kufanya mambo yangu, nimwashie cartoon mtoto, nimpe tab, nimpe, kwa hivyo ataangalia nini si muhimu. Shona hatari eh? Yani yale majukumu yetu ya ulezi tunayakimbia, tunadhani kuwa sisi tunapumzika, lakini wallahi tunaandaa kombora tena la nyuklia ambalo kwamba litakuja kutumaliza huko mbele. Ndipo pale anatoka mtoto wako ndani ya nyumba yako na fikra za kaumu Lut, na ni wewe uliokuwa sababu ya kum. Taib, nini khatawat ambazo kwamba tutatakikana tuzichukue ili tuwahami watoto wetu kutokamana na hatari kama hii? Hatua ya kwanza, tarbia, malezi. Leo imekuwa mtu yuko mbioni asubuhi na usiku, hana muda na malezi ya watoto wake. Watoto wanakaa na wafanyikazi, wanakaa na watu wengine zaidi ya wanavyokaa na mzazi. Namna gani wewe utamweka karibu mtoto wako na kumpa tarbia? Hii ni hatua ya kwanza. Usisalimishe akili ya mtoto wako ikalelewa na Disney ama Cartoon Network. Usisalimishe akili ya mtoto wako ikalelewa na media. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima kupatikane awareness, lazima kupatikane wai kwa wazazi. Haya mambo ni mambo ya hatari. Naam, wapo wengi wanayajua, lakini wapo na baadhi ambayo kwamba hawayajui. Tulipoashiria kuhusu nembo ya LGBT katika khutba zilizopita mwezi uliopita, watu wengi walishika kichwa wakasema tunazo majumbani. Shaona hatari, kumbe mambo yako majumbani na watu hawayajui. Lazima kufanywe wai ama tauia, kufanywe awareness, watu watambulishwe ama wajulishwe hatari ya hii jamii, khutwa wanazozitumia, ajenda zao na namna gani tutakabiliana nazo. Lakini vile vile lazima kupatikane wai kwa watoto. Wale watoto wetu tuwajulishe jambo kama hili na hatari yake. Katika vitu ambavyo kwamba vimenishtua katika studies ambazo kwamba zimefanywa, wanasema 56% ya wanafunzi wa high school wameathirika na jamii kama hii. Hatari zaidi ya nusu. Leo umemchukua mtoto wako wewe kama mzazi, umempeleka boarding, sawa ni wa kiume ama ni wa kike, Amekwenda kule, wewe ulipomtoa nyumbani umemwambia usirudi bila A, sio? Nataka ufaulu vizuri. Akifika kule anafanya nini? Mwalimu anamwambia kupata A ni sahali, unageuka unakuwa mke, alafu mwingine nitakusahilishia. Akija hivi ataka kutoka pengine kwenda sehemu, ataka kwenda kucheza, ataka kutoka nje ya skuli, boarding master anamwambia nini? Nikune nikukune, geuka uwe mke, nitakuruhusu utoke. Na kama sijui ni headmaster, kama sijui ni nani, hatojua. Ushaona mtihani ulivyo, eh? Na kama yalivyo kwa watoto wa kiume, yako kwa watoto wa kike vile vile. Katika maboding ya watoto wa kike usagaji umeenea kwa wingi, 56%. Yani katika kila watoto wawili kuna mmoja ambaye kwamba ameathirika na mahaba ya jinsia ya upande wa kiume ama huko ya upande wa kike. Ni hatari, yapo ndani ya jamii zetu, hakuna namna ya kuepuka. Na si hivyo tu, leo tuna viongozi ndani ya jamii zetu ambao kwamba wako katika hilo. Leo unamuona mtu sijui ni MCA, kumbe yuko katika LGBTQ. Leo unamuona mtu ni MP, wewe unatarajia atakwenda bungeni kukutetea, kumbe ni mtu ambaye kwamba ameathirika na fikra kama hii na jamii kama hii, atakutetea vipi? Ama unatarajia mustakbali gani? Ndipo pale tukasema huko mbele twaelekea wapi? Ikiwa kutoka 2011 ndani ya miaka 11 hii limetufanyia ghazwa kubwa kama hii, limetuvamia kwa kiwango hichi, hiyo generation inayokuja itakuwaje? Ya pili yake itakuwaje? Kwa hivyo ni nisba kubwa yenye kutishia ndani ya high school ambayo kwamba wameathirika na kitendo kama hichi kichafu. Kwa hivyo lazima wai kwa watoto, mtoto wako mwandae kwa vizuri, kwa sababu mtu anambipu kwanza, anapeleka mkono akimshika sehemu zake za siri, akimuona kuna istijaba, amekaa kimya, anaendelea. Hatua nyingine muhimu ni murakaba unaotekana kupatikana kwa vile wanavyovitazama. Mfuatilie mtoto wako ujue anatazama nini. Ikiwa anaangalia cartoon, angalia ni cartoon gani ambayo kwamba anaitazama. Ikiwa jazakallah khair. Ikiwa ana series ambazo kwamba anazifuatilia na filamu, angalia ni zipi ambazo kwamba anazifuatilia. Lakini na jambo moja muhimu ambalo kwamba wengi katika wazazi wameanguka ndani yake, usihusishe screen kwa mwanao. Yani utaona mtu katika chumba cha watoto amewekea screen yao hasa. Wewe ukiwa chumbani kwako kazini, hujui mtoto anaangalia nini kule ndani. Usijaribu kufanya hilo hata siku moja, kwa sababu hutoweza kufanya murakaba, kumfuatilia nini anachokitizama mtoto kama yule. Lakini vile vile katika khatawat tutatakikana tufanye ama tuje na badili, kitu badali. Yani ikiwa hu mtoto anahitajia kupumbaa kwenye screen, ikiwa huyu mtoto anahitajia kucheza, kama kwenye machezo atapambana na pop-it ambazo kwamba zinaunga LGBTQ, tumtafutie machezo ya badali ambayo kwamba tamkuza akili yake. Zamani watu wakicheza na matairi, wengine wakicheza gololi, wengine wakicheza panda. Hii michezo enda ikipotea tu katika jamii. Siku hizi mtoto yuko kwenye iPad. Michezo iliyoko mule ndani ima ni kupigana, kudunga mtu kisu, kumaliza. Kisha leo katika jamii zetu vijana wakija wakidunga watu kisu mitaani tunashangaa. Tumeonda wenyewe. Sisi wenyewe tumewatia katika hilo. Ikiwa game uliompa mtoto kucheza ni ya kuua, watarajia atakuja kufanya nini mbali na kuua? Ikiwa game unaompa mtoto wako ni ya kupiga, ni ya kudunga watu visu, kwa nini tusipate vijana ambao kwamba wanadunga watu visu? Shona, eh? Tunawaandaa wenyewe kwa masail kama haya. Kwa hivyo angalia ni michezo gani. Ipo michezo mingi ya kukuza akili.
Ipo michezo mingi ambayo kwamba ni mchezo anapumbaa, lakini wakati huo huo anaikuza akili yake. Mtafutie michezo kama hii, umpatie. Haya ni majukumu yetu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa kuhusu wale mliowachunga ama kile mlichokichunga. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu asema zikingeni nafsi zenu na ahli zenu kutokamana na nini? Kutokamana na moto. Si nyinyi peke yenu, na ahli zenu. Alaika bi khuwaisati nafsik. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia zama za fitna, zama mbovu ambazo kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tada'u baitan illa dakhalatu, hakuna nyumba itasalimika, kila nyumba itaingia. Hakuna nyumba ambayo kwamba itasalimika na fitna kama hiyo. Alishazibashiria kitambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akatuambia, fa alaika bi khuwaisati nafsik, shikamana na khuwaiswa. Khuwaiswa nani? Yani wewe na wale waliokuzunguka, wale wa karibu. Kwa hivyo ikiwa ni mwalimu na wanafunzi wake, shekhe na muridina wake, ikiwa sijui ni mzazi na watoto wake, ndugu na ndugu zake, alaika bi khuwaiswati nafsik, wahifadhi wale ili wasiathirike na fikra kama hizo. Ama utakuja kupata mtu si mwenzako na hakuna, usiambiwe hata siku moja. Maanake falsafa inayoenezwa katika mitandao ya kijamii ni kuwa mtu ana al-idhtirab aljinsi, akwambia mtu masikini hajijui ni mwanamume. Anapokuwa mtoto yule anafungiwa ndani sana, haruhusiwi kutoka, hapati vijana wenzake wa kucheza naye, yeye yuko katika mzunguko wa jamii ya kike, anaathirika. Lakini vile vile katika makosa ambayo kwamba hufanya baadhi ya mamama, humchukua mtoto wake wa kiume akamvalisha nguo za kike, anaathirika. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba vinaathiri, ama ataharushu jinsi aljinsi. Mtoto amekwenda ni skuli, ni madrasa, ni mtaani, amepata mtu amemshika kwa nguvu, amemlawiti, anaathirika. Naam, anaweza kuwa mtu ni homosexuality ama yuko katika mapenzi ya jinsia moja kutokamana na mambo aliyoyapitia. Kuna mabonde na milima alipitia katika maisha yake yakampelekea huko, lakini hakuzaliwa hivyo. Hakuna anayezaliwa hivyo, na anayepatwa na hilo ni maradhi yanatibiwa. Yoyote yule ambaye kwamba hupitia mitihani akaanza kubadilika katika muyul zake, ni maradhi yanatibiwa na madaktari. Kwa hivyo hayo ni maradhi, sio maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yanatibika. Ni maradhi na yanatibika. Lakini kama tutayakalia kimya, tusiyafuatilie, ndipo pale sasa tunawakosa watoto wetu. Leo linakuja swali, unashika kichwa mtu anakuja kukuuliza, anakuambia mimi ndugu yangu wa kiume amebadilisha jinsia. Tumesema katika LGBT, ET, ni transgender. Transgender imeanza 1952 ama 1962 afwan. Wa kwanza aliofanyiwa ilikuwa ni katika nchi ya Denmark. Mtu wa kwanza ambaye kwamba amefanyiwa si kitambo, haijafika hata miaka 100, 1962. Lakini hivi tunavyozungumza sasa imekuwa ni biashara, ni maelfu kwa maelfu, bali malaki watu wanafanya. Limekuwa jambo la kawaida tu, na ni jambo lina hatari na lina maradhi makubwa. Leo ukiona FRC, Family Resource Council ya Amerika, lakini na vile vile Control of Disease ama wanaita Central of Disease Control and Prevention ya Amerika, wanasema 63% ya walosibiwa na maradhi ya AIDS ni wa kutoka jamii hii ya LGBTQ. 63%. Angalia percentage ilivyokuwa kubwa.
Ndo pale ukisikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akituambia katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Mtume akiwaambia ya ma'shara almuhajirin khamsun, awambia ni mambo matano, as'alullaha alla tudrikuhunna, namuomba Mwenyezi Mungu msiyapate mambo matano kama haya mabaya sana. Moja akasema nini? Asema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha, haijadhihiri uchafu kwa watu mpaka wakayatangaza, yakawa jambo la kawaida sasa wanalifanya. Asema illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim, isipokuwa huenea sasa mamaradhi na virusi ambavyo kwamba vilikuwa haviko kwa waliopita. Leo tunajiuliza corona imetoka wapi? Leo tunajiuliza maradhi ambayo kwamba yanachomoza kila siku yanatoka wapi? Hatujui yatoka wapi. Illa fasha fihim at-ta'un, ametuambia kitambo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu tumeyafanya machafu na tukayatangaza. Leo ingia katika Facebook, unaona page nzima inaitwa nini? Makuchu wa Mvita. Makuchu wa Mvita, Mvita yetu hii ambayo kwamba imekulia katika qiyam, imekulia katika maadili ya Kiislamu. Leo ina peji nzima ya makuchu katika Facebook, na peji zina idadi katika Facebook. Kwengine unaona makuchu wa Mombasa, sijui makuchu wa wapi, makuchu. Yani tuna makuchu tu wameenea katika jamii yetu sisi. Lazima zungumzwe haya, si ya kukaliwa kimya, ama tunapokwenda ni pabaya zaidi, na tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona, hatta a'lanu anha, wameyafanya na wakajitangaza. Leo unapata mtoto ndani ya jamii zetu, kijana wa kijamaa, kijana wa Kiislamu, anajipiga picha, anaiweka katika Instagram, anaiweka katika Facebook, anajiproud na kujifakhiri kuwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Ni watoto wetu ndani ya majumba yetu. Mtoto anamuona namna alivyovaa, namna alivyojieka, harakati anazozifanya, wala haogopi, anajipiga video, anajipiga picha, kisha inawekwa wapi? Katika mtandao wa kijamii, na familia kimya. Kwambia maskini, ni mtihani umempata. Mtihani unatibiwa, ni maradhi. Kisha leo linakuja swali tunashindwa kujibu wengine. Mtu anakuambia ndugu yangu mimi alipatwa na mtihani, akashikwa kwa nguvu, akafanywa kitendo kichafu, na la kusikitisha aliyemfanyia ni mtu wa nyumbani, wa family. Kisha mmefanyaje? Ndio likaenda hivyo hivyo, sio? Kwa hivyo tayari zile nati zishafunguliwa, ashajiachilia, ameridhika na ile hali, ameendelea, ameendelea, mwisho amefikia amekuwa ni transgender. Ameona hakuna haja kubakia na ala ya kiume mimi, wacha nikafanye upasuaji nibadilishwe niwekwe ala ya kike. Sasa swali linakuja hapa, nini hukumu yake katika fiqh? Anahesabika mwanamume ama mwanamke? Akija akikugusa wewe anakuvunja udhu ama hakuvunji? Unaruhusiwa kukaa naye khalwa, kwa sababu ndo tayari ashabadilisha, ashafanywa upasuaji, ashabadilishwa ile sehemu yake ya siri, ashadungwa sindano za hormones, ashafurafura, amebadilika, ukimwangalia kama mwanamke. Nini hukumu yake? Akifariki twamzika wapi? Ama tunatumia ahkamu gani katika kumuosha, kumkafini? Tunamkafini vipi? Tunamuosha vipi? Mirathi yake inakuwaje? Anarithi kama mwanamume ama anarithi kama mwanamke? Ona ahkamu zinakuja zote hizi. Sasa yote yanaletwa na nini? Ukhabithi wa LGBTQ. Na yapo wallahi, ndani ya Mombasa kuna watoto ama vijana wa Kiislamu ambao kwamba ni matransgender. Wallahi mimi na hapa ndani ya msikiti wapo walokwenda kufanya upasuaji wakajibadilisha jinsia. Tuelekea wapi? Kwa nini kila tunacholetewa na jamii ya kimagharibi tunakichukua kizima kizima? La tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' Hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltum. Tuambie kitambo Rasulullah, mutafuata mienendo waliokuwa kabla yenu, shibran bishibr, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bidhiraa, na dhiraa kwa dhiraa. Hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltum, hata wakiingia katika shimo la kenge mtaingia. Shimo kiza, hamjui kilioko ndani, utaumwa, utafanya nini? Wewe unaingia kule mzima mzima. Kila kinachotujia kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi sisi tunachukua kizima kizima. Lazima tuwe makini, lazima tuamke, tutanabahi. Hii ni hatari imetuvamia katika jamii zetu. Hatusemi itapungua, la, Mtume ashatuambia illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Bidii wanazozitumia wao katika kuieneza, pesa zinazomwagwa katika kueneza, zote ni vitu vinaendelea na vitaendelea. Lakini vipi mimi na wewe tutawahami waliokuwa karibu yetu? Vipi tutazihami zile jamii zetu ili zisipatwe na maovu kama haya, ili ziwe zitakuwa ni zenye kuhifadhi qiyam, zitakuwa zenye kuhifadhi maadili, zenye kuhifadhi akida, kabla ifike wakati faja'alna 'aliyaha safilaha. Manake natija itakayokuja kutupata ni natija ile iliyowapata kaumu Lut. Wale walipokuwa wamelishikilia na wakamfukuza na nabii wao katika mji wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta adhabu kali, kaigeuza swa juu chini. Kwa hivyo na sisi ikiwa tutalikalia kimya hili litatufikia tu. Ana halaku wa fina salihun. Mtu asiseme alhamdulillah mimi nimejihifadhi. Mtume aliulizwa, ana halaku wa fina salihun ya Rasulullah, sisi tutaangamia ikiwa tuna wema ndani yetu? Akasema naam, idha kathura alkhabath, hata mkawa mna wema kati yenu, lakini kukienea uchafu, naam, mtaangamizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, awahifadhi vizazi vyetu kutokamana na fitna kama hii, awaepushe kutokamana na ajenda za watu wachafu kama hawa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa tumepata ni tawfik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dua za mashekhe zetu na wazazi wetu. Ikiwa tumekosa, walillahi alhamd. Fadilat al-Sheikh al-Walid, shekhe letu mwalimu wetu Ustadh Badru yuko hapa, ataweka sawa pale tulipoteguka. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.